Na mimi nataka niwaambieni watu wa REA, mmenifurahisha mno kwa kazi nzuri mlioifanya hapa Ihako. Nataka niwaombe na kuwataka kwamba kwa mwendo tunaoenda nao sasa hivi, tunataka mwananchi wa kawaida aliyeko kijijini ambaye hata barabara kufika bado ni changamoto, huyo apate umeme. Tunataka tuone umeme unakwenda kwa wananchi. REA waende vijijini. Na nafurahi tumezungumza siku si nyingi, nikawaambia sasa muda wa kufanya vikao kwenye maukumbi makubwa huko kwenye makao makuu ya miji hatutaki, tunataka tuwaone mwende vijijini. Nyie ni wakala wa umeme vijijini, sio wakala wa umeme mijini. Vikao vyenu tuwaone mna wananchi, tuone magari yenu yanapita humo wanamopita wananchi hawa wenye maisha ya kawaida kabisa. Mwende huko mkajifunze lugha yao, mjue shida yao. Sasa hivi tunataka nishati ya kupikia. Watu wanaohangaika na nishati ya kupikia kwa kiasi kikubwa ni wananchi hawa wa hali ya chini. Hawa ndio tushughulike nao. Mnatoa mitungi ya gesi, wekeni mpango. Nataka nione mitungi hiyo inaenda kwa wananchi wa kawaida. Vikao viwe vya wananchi wa kawaida. Hivi vikao mnavyokaa muda mwingi eti na wakandarasi tu, mko mjini ndio mpa kizungu yaya. Tunataka twende kwa wananchi, si ndio jamani? Na nafurahi mkurugenzi huyu ni mtu muungwana, mnyenyekevu, anajua shida za watu na wasaidizi wake. Hata kama wana nyumba ya nyasi wanahitaji mwanga. Hata kama hawajajenga wakaweka terazo marumaru wakajenga kuta nzuri, kwa hali zao wanahitaji mwanga. Wakipata mwanga, kesho watatamani kujenga nyumba nzuri zaidi. Kesho watatamani kuwa na vigae, kwa sababu wananchi hawa wanajua kujitafutia fedha kwa ajili ya maendeleo yao. Sisi serikali tuwaunge mkono, sisi serikali tuwatie moyo, sisi serikali tuwapatie miundombinu wezeshi ikiwemo umeme, na tumeanzia Ihako, sasa nchi nzima lazima itimke. Nataka nione matukio haya REA yanafanyika vijijini, wala sio mijini. Mijini tutaendelea na TANESCO na wengine, lakini vijijini twende kuanzia sasa, mchaka mchaka vijijini, tukaongee Kisukuma, tukaongee Kinyakyusa, tukaongee Kimasai, tukaongee Kisumbwa, tukaongee Kigogo, tukaongee Kimang'ati, tukaongee lugha zao, wanataka nini tuwasikilize, na mahali penye changamoto tutatue kwa haraka.
Hiki kijiji cha Ihako ni moja katika vijiji 127 ambavyo vitawashiwa umeme ndani ya mkoa wa Geita kupitia mradi ambao unaonekana pale wa awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, huu ni mradi ambao unatekelezwa kwa nchi nzima na dhamira ya serikali kutekeleza mradi huu ni kuhakikisha vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara vinafikiwa na huduma ya umeme. Kwa ujumla huu mradi una vijiji 4,071 kwa nchi nzima, na kama nilivyosema kwa mkoa wa Geita ni vijiji 127 na leo tuko hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Wakala wa Nishati Vijijini zaidi ya mradi huu ndani ya mkoa wa Geita unatekeleza miradi mingine minne ambayo sasa hivi wakandarasi wako site. Kuna mradi wa kupeleka umeme maeneo ya pembezoni mwa miji, utapeleka umeme kwenye maeneo 41 kwa gharama ya shilingi bilioni 8 kutoka kwa serikali ya Tanzania, na pia kuna mradi mwingine wa kupeleka umeme kwenye vituo vya afya na pampu za maji kwa gharama ya milioni 400 na karibu na 50 kwa pesa ambazo ni ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Umoja wa Ulaya. Na pia kuna mradi maalum wa kupeleka umeme kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo. Huu ni mradi unatekelezwa kwa nchi nzima, hatujafikia maeneo yote, lakini kwa mkoa wa Geita tutapeleka maeneo karibu 30. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, zaidi ya miradi hiyo, Wakala wa Nishati pia mwaka huu utaanza miradi mingine miwili, mradi wa ujazilizi awamu ya pili B ambao utatekelezwa kwa gharama shilingi bilioni 21, utapeleka umeme kwenye maeneo 137, na pia tutaanza mradi wa kupeleka umeme vitongojini ambao vitongoji 105 vitapata umeme.